بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, mujibu tena shikusanyize pamoja katika numbaye kumbushana aya za Mtume za Mujibu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo ikiwa ni mezi windene, mezi ya sita, mezi za zila shipendo cha Mujibu Subhanahu wa Ta'ala, mezi za zila mtu mkuru kwa sababuye na hidaya ya Mujibu Subhanahu wa Ta'ala, ndio leo tunapaabudira misalamu na tunapaabudira diwa na tunapaabudira ng'ombe. Alhamdulillah, Habibu Rahman sallallahu alayhi wasallam ndiye mezi waeza zila. Alhamdulillah, kila mmoja na namna yaye kuonyesha namna yaye mpendo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni haki kupendwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kesho Mujibu Subhanahu wa Ta'ala tushika uhai na uzima, tutakuwako hapo msikitini khutba ya Juma kanza saa 5:30 biidhnillah alkarim mpaka saa 6:05 jisio kumeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kachimini kimaliza ndio itafanywa kacharabu insha Allah taala. Mujibu nashika uhai na uzima insha Allah. Na takuraha kama mtu na kendo na shikonsi tawala takuraha yaye wono mudaye tiyesh khadara yezeze zingine, tiyesh khadara yezeze zingine, kila mwana uchitu chaye wono raha ingine khadara ijarfa izimai manzile yele timawe raha siku hiyo hangu takazo kapo paka mbali takataka siteko pe sote peke tahteko ye tahteko mkewe wana wote kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na mwenye biashara naye jisio fungire tulero wamape asula izi abai kumi izi abai kumi izi abai kumi zimawe tamkini na uje mtu naye mpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam ishkoma mezi kama uya kila mwana yondila yaye onyesho namna yaye mpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam wa moyo kumangana ndani ya msikiti soma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa moi kalamna zao kanumbani wa moi na wana wao kisa itapo inawe muhimu si ni kitu chimoi. Tahadhareni kuvilana maina, huyu ni kitu fulani, huyu ni kitu fulani, tena maina miovu miovu vilanoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam takuridhikiro ni sikupendana, sikushikamana, sikuwa ni kitu chimoi. Qibla yetu ni moi, Qurani yetu ni moi, Ramadhani zetu ni moi, sala zetu tano ni moi, takdira sabata mpaka fijiri. Lakini mara kasha khilafu shadara, huyu anafanya maulidi, huyu anafanya iwahabi isufi ni kama itaka tu maana ijitu ije zote hizo mtu kila moi inasulowa kila mwana kenda jannani na mtamanie mwenzio kwa ina kenda janna Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Simkufurishe mtu, simtomole mtu katika dini, haitahaji pesa zetu zihaba haba isa kila moi na namna ya yehonyesho kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chiwao ni kumangana soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam biha wa ni'ma. Chiwawe na sura kifanyiza peke alhamdulillah. Chiwawe na wana walhamdulillah. Muhimu isikupite ni mezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mezi za zila, mezi ya rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala zishikililo leo. Hakikisha wanao wanamiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkeo wote nyumbani inawe nakodelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kesho inshallah tutampodera kaure biidhnillah alkarim Mtume sallallahu alaihi wasallam, na isa madama yanzizo hizo jalsa za somo sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakfanya inshallah kuziarata hizi masajidi na hapa na mingine na mingine kumeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jisa mahaba ya Mtume inapata kichingira kalbini kitu chimiwe nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja ya kitu ni nani?
Sasa imani ito ikamiliki mpaka kumpendaye kuliko kila kitu shitampendaye. Ndio insha Allah darsi shitakizisimamisha, lakini shitakizibadila namna hiyo khairati lazima zinaenenda hata mujitu shipele tawfiki chiko insha Allah ziarati zitakinenda kila mahala inafanywa halaka kama hizo ya siku ziarata shipata tawfiki insha Allah simama hata hapo moi wakati hapo moi kumeeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo darsi ya sita nzizo yana muhimu taku chintu muhimu ya maadamu na kudadalako duniani kama kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala na janna na moi katika shida ni umri wa maadamu ni hapa inasulokwaye na dadalate kahimahima mara tukudafkuliwa ghafla isa ziko a'mal ziko ndila zawe takpitro takumanganywe thawabu nyingi kwa wakati hapa. Hiyo ndio takfanyo umri wa tawili kwa wakati hapa kupitira amali zawe takuwa nafanyo. Ndio leo tutakomeza darsi yetu leo insha Allah taala. Ka darsi hii timaliza takuwa tunakueleza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yakanda mbele cha bila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadili wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumba majini wala wanadamu illa moi kwa sababu kuu ya bila ni ibada. Hai moja tukuabudu hata lini? Hadili wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, maabudile moja mpaka uje malakul mauti muda akhiri ilo akhiri na kitu maro bas pumzika tena, hakutena sala, hakutena somo, hakutena sadaka, hakuni illa jiwawe fanyize khairati fanyizo stakinenda tena stakinenda hizo thawabu ze takuwa nakupata hizo thawabu ze. Na husuloa mtu saa zote ni katika dua Allahumma thabbitna ala ta'atika hatta almamat, moja na kuomba chithibite katika taa yusiwako katika ndira ya taa mpaka mauti mudao utakichililo. Unaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dua nyingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chizokupotora Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, sisipotore kalbi zetu baada ya kuwawe chirongere. Isa tena wahab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, moja tuhebe rahma kakako mwenye kuhebela watu ndio nome mujitu kamu wako walikotoseto barabara kila chintu akhiri kumaliza ondoshero potoshero. Dua kama hiya ni muhimu moja simpotole baada kwa longere kwa longoshere shishirindira jannani mara kwa ndira na kubadilika na kupeka muloni moja sifani sio kumnomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu na kayiko chintu raha kama damu kama kuwaye na kudirka manasiku ya kiyama na hasanati zake kama majabali amali nyingi zaifanyizo kwa wakati cha hapa insha Allah yana chizidukurile na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala inna nahnu nuhyil mauta katika sura Yasin hadithi takisi huhuisha hizi jamaiti wanaktubu ma qaddamu zao pisizombele amali zao zote itakandikoa athara na zawe na sionuma zawe na sionuma barshize watu tuze kisima fanyize wa barshize watu zihofu zote stakhilila in khairan fa khairan tiwawe barshize watu khairi khairi istakhililo tiwawe barshize watu shari shari istakhililo wal billah. Umri ya madamu ni hapa lazima kumerandira gani yani takpatu thawabu nyingi kahimahima kwa wakati chihapa na ziko mingi zereza na leo stakizipitira kahimahima kizirangala insha Allah taala namna gani nitakadiru kuarurisha kwa wakati chihapa. Umri madamu ni chihapa wechiisha 60 30 mazeno kulala 15 tale kibalika kusali 15 15 hiyo ndio kazi, ndio kila kitu, ndio maradhi, ndio choroni, ndio zingine zote. Isa kama wakati hapa takhadirai ni kuarurisha kuamena kenda na kupata daraja sura katika janna insha Allah. Leo tutakizidhukura ziko amali maadamu mkhadiru kumanganyiza thawabu hufanywa kila mtu, ziko amali hufanywa kila asbu'i, kila wiki hufanywa kahimahima yale takhadiru kumanganyiza thawabu.
Na ziko za amali za kila mwezi na ziko amali za kila mara. Kila maka iko wakati khasa ya maadamu ukhadiru kuarurisha amali nyingi kahimahima. Mfano ni Lailatul Qadri shtakuwa kieleza ni maka ni mara moja taimu kila mtu. Mfano ya asbu'i ni siku ya juma. Mfano ya kila muti ni hizi sala tano ama takwa ni yo qiyamu layli. Ziko zitu nyingi hufanyowa shakuyo kizereza labda chisipitile ziasi yanashfanyizo kahimahima wengine ndio wakasa inshallah hizo shipite kahimahima chimaliza chende yo mahalasi kinasulo yakamba moi karka zintu hukumanganizo amali nyingi kahimahima ni nia shtirania sura Mujitu subhanahu wa ta'ala hata hizi amali za bashari ambao ije sokwelela raha na thawabu wena kada sukuni shtirania kuja halali kumerlawana halali ni ibada na kinga choroni wena kinga kowa tirania tumoja na kana tahira ruhu ya kakhsas khatir sala khatir khuabudila illa ka tahara mitahtawala moja basi napata thawabu. Mina kulala mkewa na mhafidhaye na zina nami kuhafidhika na zina manzile ni thawabu moja na kwa zawa na awa kwa korsha kakandile halali kesho kiwa na kuabudile kesho kiwa nafanya umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuru manzile ni thawabu zote zare takhtiyo nia kufanya amali jihapo kufanya nkuru kufanya ya pili silatu rahim shikamanisha kizazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachidhukuru ile hadithi man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi mutu rasulo rizqi mujitu mkundulila kumtilila baraka wa yunsa lahu fi atharihi na mujitu subhanahu wa ta'ala umriwo kufanyiza mure ama khutilla baraka katika umri na shidhukurile na manazuoni dile mujitu ni qadiru kukabilila ba jiwabe shikamanisha kizazi cho mujitu rizikira kwaye ni miaka 60 ni kukabilile 15 mingine ni kukabilile 20 mingine. Ama wanazuoni wengine besio kwa maadamu kabililoa ni kwa maadamu mujitu 40 yaye takupo tafanya amali ujiishizo 80 atafanya kama hiyo takupa tawfiki ya ibada takutilla baraka umriyo. Leo kama wanakufuka 40 50 60 70 lakini mnaangalia Sheikh Qasim fika 40 mbona baada ya miaka 100 kudhukuroa ni mujitu mtilile baraka katika umri. Ndio ya tatu jihadieni husnul khuluq, tabia njema hupanziliza amali nzito katika mizani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile innal abda la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im, katabia njema tu tapata thawabu za kufunga kila muti na kila masiku qiyamu layli. Tabia sura tu wena ahlizo wena jiranizo chidhukurile kamini yani chidhukurilo ni husnul jiwar, kwawe na kuwa jirani neema ka jirani mwenzo, kumrahma kumsaida mpa salamu wawe na miwajibu ye chiwawe nacho kwa nampa na bila jirani mpaka jirani kaandara takuzoa bila mujibu lazima kwa inakiwanoa kwa wewe na kurahmanoa. Na alhamdulillah Waislamu neema Mujibu subhanahu wa ta'ala leo na kamiloa khasa si kitu watuamini vitu adi ni kwaye madhali hata kifa mtu ni mingine takufa mtu mnangoni jiranini kako baada ya miezi mitatu mimi takaso. Lakini hapa alhamdulillah mathali na fi mtu Barabazi na fi Baghdadi na fi Albamba leo wako kama Sheikh Abdullah na wengine mjue kwa jaza khairi fijiri fungire inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aye katibu bawa khatir hamu si hadaije hisa tena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dunia nzima yukasoa leo mthamini kwa hivi vile Amerika na kasa vile hapa alhamdulillah si kama wathamini hali ni neema kuu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mimi vile mtu wena wako daruro au wako mahala fulani wako darfure wako malapi kapapo takuwa na kasa, lakini mahala zingine hasa ni hiyo nyumba mbili kutoka hapo mama hapa na mera chizeli cha sikizi sijuana kuna kabla miezi minne hizi leo si ni neema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yenye shikamanisha kizazi na tabia njema na takuwa msura ka jirani ze hadire ni moja kwa sababu kuzidiloa umri ama umri wekilo baraka kwa umri maanaye Ila wakati wa kasbata amali sura zaidi amati la baraka Mujibu subhanahu wa ta'ala nyingine tampa umri tampa 50, 60, 70, lakini bashayo mo katika naftezajara nafanya hii nafanya ije menzio umuapa umri ni chana kufuta tasbihi ze kul wallahu ze na ijeze Qur'ani ze mu'tikafu muijeze alhamdulillah. Yingine kiadile ya tano tizukuri ile 10 takriban yana ya tano ni salatu aljamaa, mtu sala ya jamaa na kabilowana uje na sala nyumbani weni kama 27 thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo salatu aljamaati afdalu min salati alfard bi 27 daraja. Isa uje usulona ishi mara 27 pata thawabu kama zako kwa isa nyumbani wekila sala moi ni kama 27 yake ni mara moja, wekila moi 27, kila moi wejiisha miaka yae ishizo weni kama ishizo mara 27 mara 27 umri kwa sababu ya hizo sala zako. Nyingine yana chidhukurilo kaimahima ni alkhuruju ila almasjidi mutatahhiran, wawe na kula nyumbani kakona kenda msikitini katahara jiwawe na kenda kala ajizi hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye takula nyumbani kake katahara haku inamtomolo inna na kenda sala msikitini ya jamaa ya fardhi hadire fa ajruhu ka ajri alhaji almuhrim, ajri oyo lazio na kula nyumbani na kwa msikitini katahara zitawadhiloko ni kama mtu mukarka hija mukarka ihramu napata thawabu kama hizo. Leo watu ya msikitini dakha za akhiri chimaliza nako takatawadha msikitini, thawabu hizo zote zinakupata na kubasha. Yingine nakabilowa ni khsala katika msikiti wa Maka. Mujitu tuwaye kukasirize, so kila mtu upato Mujitu subhanahu wa ta'ala tuwaye kukasirize nakabilowa salamoi ni kalaki umri unakuwa tawili ka amali hiyo welero kisala hapa miaka 55 takpata sala moja au uje saliloko weti sala hapa miaka 110 uje tisala fijiri na nashpindi manzile kushika thawabu miaka 110 hapa sala manzile kupiseka thawabu miaka 55 kasala moja yake oko moi ni laki laki wena kabidoa inakusudwa miaka 55 tasa kukamilisha laki ni 99 elfu 99 chisala hapa sala mbili ni miaka 110 sala nne yaye kasala oko na sulo miaka 200 ile insha na kudirka pewe yesa Mujibu subhanahu wa ta'ala ujewaihu kasirizo ni moi katika neema za Mujibu subhanahu wa ta'ala. Ya nane tiadile salatu nawafili fil baiti, sala za sunna sala nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atiye fanyeni makabri nyumba zenu salani hizo sala za sunna ni thawabu zaidi sala nyumbani kuliko sala msikitini. Kasani inayo ajiri nyingi kuwawe na kufanya ikhlasi sende maadamu ka kughura amu shetani kwawe na kuona ruhuyo sala sala ukomozi mpete khisa nje msikitini watu marti wa ilo kalente wanamnangala jisi nakhsala akhsala akhsala katikao chimila menzi jambe mashaallah de mtu mzima kuwa nakhsala sunna nyingi de fungula sasa mesoto sala za sunna na somo za sunna silati de chimambiro na somo za sunna sizilati manzile mimi ni shirki hiyo ikhlasi manzile imalize manzile shetani mimi nile karaka tapata madhambi tapata ni ria na ria manzile badilishie ile shirki ni hatari. Pesa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu takhsalo sala hadire salatu rajuli tatawwuan haythu la yarahu an-nas, sala za sunna muntu takhsalo hali watu wanamona. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye ta'dilu salatahu ala a'yuni an-nas 25, ni kama 25 weki sala nyumbani kako hiyo ya sunna. Fardhi ni msikitini, sunna ni nyumbani. Kama 25 utapata thawabu weje sala ya shpindi kabla ya shpindi kisala nyumbani wawe ile manzile hapa na kabla tahiyatul masjid amo hizo zingine ni kama 25 thawabu. Kasani ikhlasie ni bena na Mujitu tu subhanahu wa ta'ala. Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu salati almar'i fi baytihi illa almaktuba, sala zote ni sura sala nyumbani illa ya fardhi, hizo tano sala msikitini, lakini tahajjudi zingine zote kwa sala nyumbani kake. Mtume sallallahu alaihi wasallam chizi sala kake nyumbani. Ya kenda ni salatu duha. Salatu duha ni baada ya iwa kulawa na kabla ya sala shpini, kabla zawali, katikati hizo ya mwenye sala rakaa mbili hadire hupata ajri ni kama zilungo hizi zinayo hubini hizi zinayo 360. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire na kila chimoyo sala kama sadaqa hadire, subhanallah ni sadaqa, alhamdulillah ni sadaqa, Allahu akbar ni sadaqa, lakini uzido zote sadaqa nkuru ni sala rakaa hizo za duha. Simama sala za duha hadire mwenyewe wanapata ajiri nyingi, sikupita wakati kama waya mshadarat dirisha mara moja tena katika mizani ya hasanat. Ya ikumi ni hii singala leo ngala faida yawe takpata watu kama mtanga huwa wako zibarzani na malambi ngala faida na hadithi hii ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam man ghada ila almasjid la yuridu illa an yata'allama khairan, muntu takendo mapema inaweni fijiri ama inaweni iloni taku inampelekwa ndani ya misikiti illa kuwaena kubarata khairi, kuwaena kasa ilmu na kasa dini. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam au yuallimahu, ama ndiye karanta kuwaye taku neseo illa kuwaye kalenta nisul barshawantu thawabu zeninio. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire kana lahu ka ajri hajjin tamin hajjatuhu, ni kama mtu enzero hijilo thawabu ze kamili. Wetakele wallahi stambule chitu momzere ndirkameno naye nambile maanawa wawe adile nambile maanawa wasia wame na khupo chiwona mahala inakhtomolo ilmu hata kama tunatambula kalanta wako malaika wametundombea maghfira sunduki sauki hapo stambule chitu kama sulawe kalanta tu hapo ni maghfira nako nakasa kiwawe kamradi barero ndazile mahala fulani ustadhi mashekhi nakuya nakutumura darsi takuna kupeleko ni illa hiyo na mashekhi takuna mpeleko ni illa hiyo hadire takhpo ajri za hijja kamili ajri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiondoka ajri ya hijja na maana ni ndio alhajj almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hijja ifanyize kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuloka sunna ze ajri ni janna. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a kayawmi waladathu ummuhu. Hadire muntu takendo hijja hafanyi ziwovu halalina wantu aije takuruda ni kama zazila mpia jiwa Mtume na khabira thawabu kamili kubulizowi thawabu kamili uje na kuruda kama zazila mpia thawabu kamili balani talla janna na weka kutoka hizo wakati shadaratu ya kabla Umriwo na kutilo baraka. Ndio tapaona mashekhi wanazuoni watu wenye kheri mawalii wakati wa magharibi na ishai hawampi mtu hawasuli kaset kwa ajili ama anakutuma darsi ama wanakasa ama wanamdhukura mujitu wamo katika nyumba ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Yaikum na moi hadini at-tahalli bi ba'd al-adab, adab yawm al-jum'a. Hadini wawe nafanya izije sunna za siku ya juma zinayo ajiri nyingi za ajabu. Mimi utamana kanda ya mimi hadithi katanyishia hadile hadithi sende kawayo ni maudhuisha kabila mtume ama ni dhaifu la tanilangalia sura nilangalile marakamu ni hadithi sahihi kwa kila mtume sallallahu alaihi wasallam kwa do langala ajrize maadamu sakhadira tunataka kama hizi hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam man ghassala yawm al-jum'ati waghtasala, muntu takoisa sura tako thumma bakkara wabtakara takulawo takuyo mapema msikitini wamasha walam yarkab takinendo kema msikitini hali kupanda chitu la gari wala itetu awe ikule endele gari takula kurebo, lakini hii ni katika hizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire wadana min al-imami takurubiu karibu na imamu siku ya juma. Hadire wastamaa nakhkasa wa ansata mamere chimaliza walam yalghu takoza Mikodhi hadire kana lahu nangala ajri umri wajisawi tahdhur kufanya tawili hadire kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha kila santimo yaye na kulau kina nyumbani kuya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire min baitihi ila almasjidi amala sanatin santimo ya nakao nakoa amma amali ya maka amali gani Qur'ani wa sadaqa wa nini na kineza Mtume sallallahu alaihi wasallam ajru siyamiha wa qiyamiha ajri kuwale makamzima funzile na makamzima fanyize qiyamu layli bila kumure kila masiku kila mtu huyu walikuwa maabudu ya Mungu masiku nzima wewe nawe kijita boronzo kila mtu kila kwawe funga wewe nawe umokarka kijiri la khabardari hadiye takaya kanda maka takaya pili maka pili takaya tatu maka tatu wewe takinendra lelo hadiye tarakiwa nyumbayo nitakamia tu na msikitini manzina ibada ya miaka 100 mkirina somo ya miaka 100 andikila qiyamu layli ya miaka 100 siwawe keda kashari kulateni ni santi alfu ama 10,000 santi 10,000. Tawakkal ala Allah. Wallahi leo kabiloa kila santi moja dolari 10, kila santi moja dolari 10, kila sulak mambo ya miso shari kulateni ya akhi. Oh ya akhi khair nafanywa wajima hapo kashekh Nureni Ahmad Sabir na salwa hapo mu ya akhi ambo kharoko iko tele mape kwa misikiti ka kama lape ko narani mbele hapo moja napitoa hapo ila Bakari wako ene sakira huko ndio hapo moi kakhsani kila taka mnasabatiloa dolari 10 maka mzima wa somo maka mzima wa qiyam al-layl ni umri tawili kiasi gani? Ishtara santi alfu manzile kama ishi miaka alfu funzio ni hizi ni katika neema za Mujitu ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu ni umri wao hapa, lakini fursa zao wapenda kwao na kuzona thawabu ni nyingi zaidi zaidi. Yingine na kabiloa ni kuwawe ni kadhi na maadhini. Mashaallah mzee Mujitu na mkirima nangala kasasa sura hizo ajirize hadire ama kuwawe na kuhatajisa maadhini na kwado يهدي الله أكبر الله أكبر ولا الذين قلبين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله نعم يعني زجسيو أشهد أن محمد رسول الله هي لكن جاء حي على الصلاة حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذه الصلاة خير من النوم نكون روان ونكون صدقت وبررت قدر لله بربي لله نفنز زيما كمسوات جمالي هذه موت مادين oyo hondroko Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu madini hondroko vilo wantu kuondoka katika kuya katika sala hadire yughfaru lahu bimaddi sautihi hughafiriwa kadri ya sauti zero bijiri kiko ayo mapema sauti mape nakaso na nika Sheikh Nurini huyu ndiye adina mapema nika Sheikh Nurini Ahmad Sabiri na shukuru bazi na hapo imani kisi wote na kasizo na kuzora thawabu ni moi katika neema kulunkulu hadire chimaliza menye kadhina walahu mithlu ajri man salla ma'ahu nayo ajri ya kila takasuma dini ota keno sala thawabu zote takla chiwawe mondero ndiwe wa madini wakanda ondro watu tanguka Sheikh Nureni mpaka iwe borobati ni umati kama wanakondoko sabata wake sabata wanashke sabata wale takondoko weni madini kele hakumoi tu gada khandak lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala thawabu ni kama mahindi na kumkidiro ni neema. Leo awaji watu huijoa ba wao ni maadini tu wa huyo ni imamu misikiti tu watu masakini tu watu jisi tukaajiri kama Mujitu subhanahu wa ta'ala nayo daraja nkuru nayo siku ya kiyama na kabiloa shingo yo andre mpaka watu kumiwa kwa Mujitu kirimie chivila watu karkasa hayya ala salat hayya doi fakatani wakati sala ingine hayya ala falah masula iwani sigine hapa jiko ndoni fakatani. Isa hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala humpa ajri ya kila mtu takasota kuondoko na kila mtu takuyo sala naye takpata ajri kama hizo. Thawabu zingine Za Mujitu subhanahu wa ta'ala penzelezo ummati Muhammad umriwo unakuwa tawili kakazi chihaba yawe takifanyo adir ni siyamu sittati ayami min Shawwal ba'da Ramadan, funga siku sita baada ya Ramadhani. Kama hudarao kama mtanga basi Ramadhani ibada masena nasuna kikuta kuta hapendi tena kazi zote mitafunga tafunga mwezi mzima yuko mara moja kufutuka shetani nimalize fungi tena nafsu nafunga dirka hapo marundo barete kila kitu futura siku hiyo moja inaweza adire Mtume sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, adire mtu tafunga mwezi wa Ramadhani chimaliza takurashirizo siku sita, kana kasiyami dahri, takuwa thawabu za maka mzima we kwa fuzile. Katika hadithi nyingine eleze Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai bila ni Ramadhani ni siku 30, walhasanatu bi'ashri amthaliha, chimoka ikumi siku 30 chipigania ikumi ni 300, na maka ni siku 360. Siku 360 60 hizo zitapatwa wapi? Ni siku sita hizo, pigania ikumi ni 360, takuwa ajiri we maka mzima hata siku moja maka mzima we kuwawe thawabu na kuoa hata siku moja kwawe kukuja neema siku sita tu hizo inaweza heri maadamu hizo neema kama hizo ya kumpita, wallahi ni siku ya kiyama pia wewe tamona menzio ni uje komelei daraja ile walikosa kabila siku sita hizo. Binami sula khatira njie mikuja ningechoroni tu yani vile leo menzi wasuje wako watu na makhamisi hawalaki na Jumatatu hawalaki na khairati zingine hawalaki, isa yusukupite sita hizo isabeti wawe na milioni dolari kia mujitu na milioni dolari na sulahtomora Ramadhani ipisio funga sitazi khadira Ramadhani ipisio hizo Shawwal hizo sitazi na sulahto milioni dolari nrudilo wakati oyo mfunge na sulahto milioni dolari kiwa tu Ramadhani na kuyo kwa mitakudirkira tena na mitafunga sura kila hakika tu takadira tomora kwa na kiishoa ije kupisiro khulasi na kambiloa maadamu umri ni tatu ma madha fata ikhupisiro ikhulasire wal muammalu ghaib na yona kuyo ni ghaibu mujib na hiyo takuwako wako walaka alwaqtu alladhi anta fihi leo lakini ndako khadra mudadalata ni umri ni tatu tu mo khulasire moyo unakuya na moyo isa ukhulasire hupatili tatu unakuwa mujitu na hiyo baada ya miezi sita isa Ramadhani isa ni sita baada ya miezi mikapo itakuyo chimaliza veta kwako hai kina kumanzile ya mishpayo yaanze kudaika ifilile na mayo malize mishpayo manzile katika kabrio hata ishomo Ramadhani ni moi katika neema huru za mujitu muda fursa itakula ya khairati zisipite nafanya nini kwa majiwe unafanya ni watu unakuathirika habu moto kalanta muda wako shadara na kienda makamzima kwawe na kwa ajili adesi zikupite kasahari ingine saumu Arafa funga siku moja kwawe tasamehu madhambi yako ya siku 700 na kama siku moja siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire menye funga siku ya Arafa hadire Mujib subhanahu wa ta'ala mghafir la madhambi ya miaka miwili maka upisiro na maka unakuyo siku 365 na 365 ngala rahma za Mujib na khabra wewe mumkin hata kwa hai maanzo kupisiri na maghfira mtena liyaghfira laka lahu ma taqaddam inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhara. Sio kuna pela haina pela bila kukosa Arafa maka upisiro kusameha na unakuwa manzili tena kusameha kwa ufunga kila maka na kupata daraja hiyo kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam maka usameheka na unakuwa samehuwa nasamehuwa nasamehuwa neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume ni mtume, lakini nawe nakutangilia hiyo na kibashizo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku yetu msoma mtume hii nayo ni moja katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zitu gani sura za kibashizo leo katika maisha yetu kwa sikina kisitumikira leo kila mahali duniani nzima na furahiloa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja katika furaha. Hii malami kanito kwa shura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malami kanito masahaba wa Mtume sallallahu Alaihi wasallam wakaleta barsha hizi khairat lamna gani stakudadhana umri witu hapa tala amali nyingi pata radhi za Mujitu kaenda katika janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yingine katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni qiyamu lailatul qadr, kuondoka masiku ya Lailatul Qadr ya kufanya ibada, langala rahma, langala mapenzi Mujitu, mahaba yaye nayo wa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ni khairi kuliko miezi alfu. Isatiwa ziko ziti ziwili ziko na khabia ichi ni khairi kuliko ichi, huwa ni sawa sawa, sio sawa sawa. Nyumba mbili ziko, hii ni sura kila hii huwa sio sawa sawa. Mujitu sio kwa kwa kama hizo ni khairi na kabiloa kuliko miezi alfu chimaliza na kabiloa ni miaka 83 na nusu ya ibada kwa hata mara kupumzika ba hata kinga choroni na kukingira miaka 83 wewe kwa katika umri wa miaka 83 fanya ibada takulala takingia choroni hata awe chibaligha hata zingine cha maridhi zote tindilo tindilo wanakusalamaka mambo yetu, lakini huyu ishtakupa 83 na nusu bila hata kupumzika hata dakika 5 muka ibada tu ishtakupa. Isa tena hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yowe miaka 83 na nusu siwo na tusiku hiyo tuawe simeme madhambi yote takusamehewa. Zihapa wanazuoni madhambi makuu siku zote usuna toba zihapa zote na neema Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kana tawadha sala fijiri mikono yao fanyizo yasamehela, osheze uso uso yao fanyizo yasamehela, osheze mikono yao yasamehela, chinta mashkilo kasile kasoni mape zazina maana samehela miweze mahala Mungu amemridhisha Mujitu osheze malize salile sala yo sala ya fijiri salile shpindi hayo fanyizo atashpindi ya shpindi huyo pangura na uzime salile la pili takwenda hayo huyo takushpindi la pili fanyizo jitu mape tampoe msameheni nako salile magharibi nako magharibi na kwa kuangala na pili hata magharibi fanyizo nini zijitu mape zile nini msameheni nako salile la tuo na to jisio la tuo tafikiri nao fikiri pia nao mpango Mujitu Subhanahu wa Ta'ala nakishpenda kadri gani nakipenda kadri gani fungu lile ndira kamu maadamu chenda chimiminika kakangulo unaba kumeta nakweta ruhuyo ndio katika hadithi al-Qudsi hadire siku ya kiyama muda mutu takuyo faman wajada khairan falyahmadillah mudawe iyo sabeta kila chintu peto khairi katika chiwocho cha amali mshukuru Mujitu waman wajada ghaira dhalika enzere dirkamene ukorofi uderea mjawabu peko mtu moloni fala talumanna illa nafsak simete mtu etaruyo Lailatul Qadri Ramadhani zingine siyamu zingine zingine zote hizo kusamehewa tozerele Mtume sallallahu alaihi wasallam daima khutba katika mimbari panzi ya kwanza adi amin, panzi ya pili adi amin, panzi ya tatu amin. Masahaba ya Rasulullah mbona amin amin iko mambire wele radhi kwa mtu takudirkilo mzerewe ama wazerewe hai na hapatikike katika janna kwa wao nazo maana za Mungu Subhanahu wa Ta'ala aw ni sababu ya janna tapata wele radhi maana yao maana radhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili ni nani? Na kabiloa wele radhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mtu takudirko Ramadhani mingine mpaka ila zile takafirloa kwa ni dereo wele radhi kwa hiyo kupata radhi za Mungu wa amina da. Watatu sio ni mezi asijimo wa mtu takudhukuru wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akusalini akuija albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili atakalila sababu kwa pesa ni mtu takazo Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukurila na sondoka kumsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mwezi usulowa msalila Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi na kabilowa ni kama takriban miezi isahadire katika hisabu tuliganya yala mujitu jisaina kupendo chadire chine na santimia tuketa jima na miaka 100 ya ibada.
Jiwabe pete masiku ayotu ya Lailatul Qadri moi na kwa miaka 83. Alhamdulillah, jana duniani wetu wengine Ramadhani kila moi Lailatul Qadri ujariba wa wepete ikumitu diganya ikumi na 83 miaka 830 haipete 20 ni 1670 miaka 20 pete Lailatul Qadri 20 katika zingine zote zinakupitia pita hanguwe mu 40 akabila na kumera hangu miaka 20 mpaka 40 adata 40 liza pete hangu 40 hata 60 miaka 20 hayo manzila ile ni umri kama mtanga miaka 10 tu na kabilowe ni kama miaka 800, 20 ni miaka 1600 na 20 ni miaka 1600. Manzila ile hawezi peta 40 miaka 3000. Zote hizi ni siku moja tu masiku mamoto ya ibada. Chizidanganya 20 ni siku 20 na kuoa miaka 1000 wakamu ya ibada. Ni rahma za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo ndila za maadamu umri kufanya bure na wakati hapa waita kuisho. Hizi ni somo numero takhpatai ni ndila yote bidoa shtazi fulani chishfanya hapo faida imo dolari 3000 chenda chishikasi mutu napata mia weta kitara ije hapo tafanya hii chenda fanya kitu fulani takenda kwa alhamdulillah neema kulu wallahi yuzi tishika bahari wabjana wetu tunarombele mujitu tunarombele kurba jidda nini lakini wanakubeba halali wanakendo katika bahari haya nini ni kila kitu kimerdo halali kuleta kikirisha shnewe sura moja funguli insha Allah taala mujitu na hafidha malao na kendo leo isa kazi hiyo ya mbigu na kibawe pete kazi na pesh khadara fanyiza khadara 3000 fanyiza khadara 30,000 kama 1000 takubera kizira shaisi kusuloa madamu wae madamu umri yake chahaba nizi arusha rushike maima nisisi baada siku 10 na kufua baada miaka 10 na kufua takizidirka Ramadhani na kuyo mujitu na hiyo isi leo lakini yawe uko dadara isikupite jisi ya 16 tunakudhukuru ndila yale takaddir kuzidisha umri wa amali sura na kabila tikraru qiraati ba'd suwari ziko sura zihaba haba mtu kizisoma kawingi ajiri ni nyingi zizikhulate soma kawingi hadi suratul ikhlas allati ta'dilu thuluth alquran madamu dara Qur'ani hii ni mamilioni ya thawabu mamilioni. Sasa kila la aqulu alif lam mim harf na kwa alif lam mim harf, alif harf, lam harf, mim harf, alif lam mim. Isa tena nakamilowe Qur'ani thuluthia nakhtalowe na kupiga mahala tatu mahala thawabu yaqul wallahu moyo soma yaqul wallahu tatu Qur'ani nzima jisoma tatu ni nzima jisoma 30 Qur'ani mara 10 jisoma mara 100 Qur'ani mara 30 mara hizo tasbih takada kugita kwa dakika 5 tu takugita kwa Allahu 100 kap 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 kumanzil Qur'ani mara 30 jisoma 1000 basi ba haina mala kwa ni bangio na kuvuya vuya jisazo thawabu zero nini. Sasa tena nyingine nakabiliwa suratul kafirun tusoma qul ya ayyuhal kafirun ni robo ya Qur'an. Qur'an bishal malane qul ya ayyuhal kafirun tu ni robo ya Qur'ani tahpata thawabu. Idha zulzilat nayo inayo na zingine na zingine zingine gaza gaza hizi sura za baba wale jililazo jilila arurisha hizo ndizo lamna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Abi Darda radhiyallahu anhu wardah hadithi ayajizu ahadukum an yaqra'a fi laylatin thuluth alquran. Sura kwa ngala sahaba akili zao ndo mtu umelela nzito soyo ajiza masku tasai kulala Qur'ani kipiga mahala tatu mahala moja soma maana ni kama juzu 10 si juzu 30 haye maadamu umelela nzito kama siku tasai kulala soma juzu 10. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafu wa kaifa yaqra'u thuluth alquran ya Rasulullah, juzu 10 jifete kazini taabani illa ya Sayyidina Uthman ndio sala rakaa mbili Qur'ani zima. Isa lakini wamwambie ya Rasulullah usomekai Qur'ani juzu 10 Kama siku ayo mambire qalu chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam qala qul huwa Allahu ahad, soma qul huwa Allahu ahad ta'dilu thuluth alquran, soma qul huwa Allahu manze kushire juzu 14 zilale tasala soma qul huwa Allahu tatu kila mtu tatu kama Qur'an nzima. Ni neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, wala si akhiri nyingi waamita kipiga qul huwallahu basi tamsahafu basi na uje kukilo naye nazo ajiri zaidi kila tasomo ya Qur'ani kila inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Muntu maabudilo mujitu dakhalatu na muntu maabudilo masama tatu hawawi sawa, ni thawabu ni sawa ije kila kitu, lakini huyu naye mujitu tampaka kiyo imo katika soma Qur'ani zimaye imo qul ya kafiruna ni robo, imo qul wallahu ni nusu, imo yasini, imo zingine zimo zote takuwa na parusha kambalie kila mara ya Qur'ani ni nuru ya mato, ni nuru ya mashikio, ni nuru ya kalbi, ni nuru ya alimi na somo. Numba hingiro Qur'ani imo nuru, imo nuru lazima maadamu kwa ni kudadalata ya 17, ya 17 hadire al-istighfaru lilmu'minina, kurombera watu mu'mini istighfar ngala sawa na ajili zaidi wallahi. Na ni moi alhamdulillah mbele kama mmoja fanyize imamu wa moi kenda kupiga khutba ya jima moi katika nguzo za jima khutba ni kwa wewe kuomba Islamu maghfira, kuomba Islamu dua, kuomba istighfar, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Hadire kalam thawabu zinazo kila mara ni kila muti hadire kila fijiri mara moja, shpili mara moja, masku mara moja, ngala thawabu. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Ubada ibn Samit radiyallahu anhu arda, hadire sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngala raha hii ya akhi mudawi kusoma hadithi kama hii. Sahaba huyo kada nini mkasizeka ishikilo ya Mtume ni raha na gani kwa yake dile mkasakodi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam leo kwa wewe mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam mkasaka ishikilo tashkudir kamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kidadalata tiwawe kuja harani nasoma ibada za sura na mtia mujitu sali za Mtume kawingi Mtume ndiye kuziara zote takhirina na ndiye na mtu kuona ni kama benomi adi isa sahaba mmoja sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, Mungu takwasuzukilo maghfira takwalombeo maghfira wake na wabli waumini adile kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kila mtu mu'mini muke na mu'mini takandikilo ajili. Ni watu kama wako nayo leo bilioni moi ni milioni 1800 Waislamu. Islamu wako kama 1800 milioni leo wako milioni moi milioni mbili kama alfu ni bilioni moi, bilioni moi na 800. Chimaliza alata hao baada ya miaka 100 wote ufasio al-ahya'i minhum wal amwat. Haina wafiro nao pangu mtume leo ni mabilioni kama hadiri kila mmoja itakuwa thawabu maadamu we nombele na maghfira isa ingala muhimu khansa wana na mzere ufiro ama wazere na mzere ufiro hakikisha na dua namkomeleza unkoma isa moi walikorosela yekareto jisi mahala uko iresela gari na kawanya marashini jisi wantu wote fakiti kudafua dafua ye ikala piloni khabardari hata peleka mato peleka isa baada wakati oyo mtu nangu nosere tena nosere mene yuzirashini ziresela na ifaketi sababu wanafakato na ikudafura chimuza chimambia ya fulani mara ije waliko kuweno inakawanywa zintu wantu wote fakiti kudafura we karantini ile mastansi leo mara iko mara pili enzeli na fakiti kudirka dirshie niyo ibadilishio Mambe mudayo mbeno marakanda bastansa mbana maana wa chindetera mambie sikwanao haja kenda fakata kudirika zingine na iwa hiyo gari hiyo yeseka marashini niyo mambie hizo ni muda watu. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati alahya'i minhum walamwati, kila mmoja pelekelewa tate kila mmoja uko akhira wahanandia yaye kenda kupata zingine na fakata kizidirika hizo hadeni bali bastansa sinayo baba ama fakata kuzidirika hizo. Je mambie maza mara pili mbona nafakete mambie maskini jamaa na wachileto naye salama sina tena mtakuletera mimi nami nishishireni shendre hizo zami nazo za kutosha zipeka moloni fakate itakayonyoa kiwawe nasula ajiri ya mabilioni ya thawabu. Ondola kumalizia sala kila sala tunaona Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Bas hata dakhaluni ni تخبط أجري watu mu'mini wako hai wote الأحياء منهم والأموات ما كنا الله kabila jamii wote. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam upata ajri ya kila muumini mke na muumini. Kwa hiyo tidakha shadarat umri wafanyiliza mabilioni ya thawabu kwa wakati shadarat. Hiyo ndio leo tunakumbushana takhadirai kwa wakati shadara kuzula kama mtanga. Hii ni moi katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala shibarate kuhada Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. Tia katika uradi kila wakati wa sala malize tena chida khatimoyo mamilioni hayo mamilioni. Leo maadamu inafanya dhaifu upenda dunia kuliko akhira. Leo jisasi kwa do labda mamilioni mabilioni ya thawabu kati hata kila mtu wakati wa sala kwa dolari 10 wallahi msikiti mzima sio kwa kwa Sheikh fanya hesabu ya akhi min fanya munti mara tano ya akhi zaka ni 50 leo so iko ngombe 10 tu mifijiri na dire spindi na dire la kuja na dire la na dire fa 50 zama leo lakini mabilioni ya mujitu na koko na kila tendo maadamu ngala dhaifu ya imani. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karama Allah wajha hadire lomi janna kale tulombeleza sika hadire mafanya amali zaidi ya nafanya mfanyize kabisa na hata kale tuloamulo sio sika hadire tuwasela mafanyize ba sina baba sena taka ya kufanya zaidi dadari yao shani soto onyezo pesa msofanya zaidi sina ba fanyize taka ya akhiri ya muqadiro leo si shadaratu samia diro sala fijiri hapa ichando kila mtu dola 20 20 wallahi itakuwa kama sala ya maadamu tamurrai maana wanayoondoka na pako 20 na wana watano haya mimi shekhi mimi na wana watano 20 20 100 maana tamu bakata leo jima suna salopaka jirani msikitini lakini ninio dhaifu iman dhaifu iman kabiloa hiyo dunia ndio na kima zaidi kuliko akhira. Masahaba kabiloa hiyo dunia waiteke weshe mkononi, akhira waiteke kalbini. Muda huyo jawabu akhira dunia yote yako, lakini hadire si hiyo dunia chiweshere kalbini, akhira chiweshe mkononi. Muda huyo jawabu za dunia akhira yote yako hiyo sisi raha khabardari bidio sisi dunia akhira akhira salatu khair min an-nawm ala khabardari haya zile pesa zile na kama dunia matamu makamu kheri pesa 20 kila katibu maka mzima mkosa hiyo akhira shila teko oko masahaba jisio akhira wiyezeze hapa wiyezezo dunia yeshe hapa itia jawabu ya dunia na kabilonga na handara sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam rowele masku ayo tu rowele enzele na mkewe hapo tu hata kudirika kwa janaba na kudirika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio jihadi chile kera vile katika hapo na kabila malaika wa mchezo leo kama kisi ya Rasulullah waradhi akhi leo tu ya Rasulullah yanna tuni giro ya akhi wengine hata sala ya juma kama ya akhi shekhi mimi hata jimaa kisali yanna tuni giro manze mbona msikitini mi khair kisala hapa tu ya akhi sala za fijiri mimi kila chindu mimi msikitini ya akhi mimi siku kadha mimi siku kadha wala mwisho saa 5 za muti jisami muzishoni starehe shekhi za fijiri bisire ni jisio masahaba walikuwa akhira iwalimuapa muke suyu raha mkele masiku tu maweno mara tasa nibika haile jadi akhira hilo yalla fakit akhira dunia ile seka hamdirke hata mkewe yalla manzile bile osheza na malaika.
Hiyo ndio dadalata ya akhira inakhingila hapo. Muda akhira tukhingila hapa dunia kizima tutakwenda hapa. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele wambie masahaba ibuzi moi firo izima itengisho mwambie nata kulo kaka kadira moi. Mwambie ya Rasulullah ikitu bakhti firo gisi nata kisho kadira hai nata kitaro kabure. Mwambie ya Rasulullah na ikitu bakhti firo. Mwambie kama jitu dunia na bakhti ni ndio na qima. Dunia haina qima. Kama jitu subhanahu wa ta'ala ibuzi bakhti yale mwambie kama jitu yona hii batata na qima. Lakini leo si hukindana hublana huarutana kwa sababu ya chidunia. Ndio oyo mtu siku ya kiyama kabila janani uje hapo chitu tapo dunia takriban kama tano iko oyo tapo chitu kama sema maana tapo chitu ba shimaliza ya nane inshallah baada ya 18 hii baada inshallah takalinoa ni aljulusu baada alfajr ila shuruqi. Hadiya kanata misikitini baada sala fijiri mpaka iwa kulao kadiri ya mfumo moi chimaliza sala rakaa mbili kalete kalata mdhukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, mdhukuru Mujitu, soma Qur'ani wa msikitini mpaka iwa ilazile sala rakaa mbili za ishraqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ngal hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam man salla al-fajr fi jama'ati, na sala fijiri ka jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams, تحكلات تذكر مجيت mpaka iwa kulawa, thumma salla rak'atayn, tahsal rak'a mbili, kanat lahu kaajri hijjatin wa umratin tamma tamma tamma, tapata ajri ya hija na umra kamili kamili kamili. Hadi mara kusema katika shaka ya mshadara kinu saa hiyo toko ama saa hiyo moja mtakana tapata hija nzima, tapata umra nzima kamili, thawabu ze kamili kamili. Na maana nini? Nitaghfir له dhambi. Na maana nini? Ni janna. Katika wakati shadara kama hicho kila fijiri sikupita kwa na hija na umra katika mizani, kila fijiri hija na umra kwa mtu anazo hija 1000 mazima na yeye siku moja kenda yoma kaapa muumini tu zikuna hija 1000 siku kama siku 1000 miaka mitatu tu chiwaye fanyiza miaka mitatu mika hija 1000 miaka mitatu mingine miaka 6 2000 miaka 10 nazo hija 3000 akam miaka 10 kwa fanyilize muda miaka 10 isali ishraqi nazo hija 3000. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni neema kuu sizishikita insha Allah baada ya adhana. Naam, shidhukurile 18 hizo ukhadira kudhukura 50 zingine wakati ya uruhusi tata shikomeza hata 20 tu ni kama mtango wale kabila shtawadha tu chondoka chisoma dua tu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin ij'alni min al-mutatahhirin ij'alni min ibadika salihin kabila min al-janna ya rasul ta'ala ingilina dua shkadarat malize sala ayatul kursi somere Mtume sallallahu alaihi wasallam taku ila kurefu kila janna illa yuspara yuko mauti tu ichondo la spara hiyo na kingine la kwa janna basi ruhu muda dakhamoto ayatul kursi mtu tomele salamu ya kanda pila soto mlangoni jimma mafakato tunafakato karanta hadile kadri ya meta karanto hapa malaika kushikili ile kuomba Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu moja kwa vile dhambi ze moja mrehemu tawe tofa shila kasana sura kuomba mara mbili mwenzo kuomba mara mia malaika mnaombea wafakata pisi dakhanano hizo stakhulilan lina bumo yetu uradi maliza dua rube wano rube waziri wafilu kila kitu makelewa mara kutoka dakika 15 kaida msikiti lakini sio dakika 5 fakata jisao khatari sujuda hii Sheikh mwadeni kama kuondoka hapo heshima kama zile kushuruka ni kama kuondoka hapo na tiene taratibu Mtume wa sallam wachiweko hapo chiwaloa ba wengine kabila moja tatu shida na kuondoa hapo vile huu jisao chelo sujuda na kabila maadamu karibu zaidi na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mudai uko katika sujuda kusuloa wasije na kudadalata isa mnakenda jihadiro ni kwa muntu hadira al-amalu salih fi 10 dhulhijja, siku 10 hizo za kwanza za mwezi wa Hija watatu ziko siku 10 za kwanza, chimalize hiyo siku ya Arafa, chimalize hiyo siku ya Eid hizo 10 Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi katika Bukhari ipokea na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu arda, na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin Al-amalu salihu fiha ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Taku wakati wa mujitu pendo amali sura khfanyiwa katika siku hizo 10, hata Ramadhani, mpaka Ramadhani zimepata nakabiloa isa wa sahaba wayawete kwa siku hizi ntaku ije nani hadi yani al-ashr. Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihad fi sabilillah, hata mtu kenda katika jihadi wala ntaku amali sura kama hizi amali kwenye siku 10, hata jihadi maana mtu akienda ka ije na kenda katake na kufa na kunini hadire. Qala wala al-jihad fi sabilillah, hata jihad chinoa kasiku hizi 10 kwa maadamu kupachague na kifanya ibada amali shkatala manzile ni thawabu kama mtano. Some al-Qur'ani yawe na kusoma siku hizo sio sawa kama kusoma siku zingine. Ni sasa katika ndio sala yawe kisomo mimi na salo sala miaka 55 menzio salamaka manzile ofisini menzio kisoma siku hizi 10 mara tafanya mwaka mzima upate thawabu kama hizo. Sasa wakati huo una baraka unayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati baina yenyewe nafahat utomora ni fursa zorani watana leo imakhazini zima inafungulile zorani hapo usulua kwa madamu chimaliza illa rajula uje jihad vile illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi, enzele lazie kachake lazie kanafsie laziro thumma lam yarji' min dhalika bishay'in, chimaliza enzele ulela oko kachake tomene chimaliza naye filile ono ndiye zaidi. Lakini takuchinja amali nyingine bora kama siku hizo 10 za Dhulhijja kwa maadamu na kudadata iko amali sura kama somo mtu kudadata kifungira siku kama hizo ya kifanyiza ibada mzukura mujitu kwa wingi umri wa kufanya tawili nyingine kumaliza ya 20 hadiri qada'u hawaiji nasi. Hii ni moja katika neema, ni akhlaqi sura saida watu wakidira watu haja zao. Mene una udibu msaida, una kurba mondolela, una sula kullo chini sukuni msaida, una kenda kidira watu haja zao. Hadithi pokea na Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam gala ajri jisazo nyingi msaida wa Islam hadiye wala an amshia ma'a akhi muslimi fi hajatin, ni kuamina kinenda na kusimama na nduwa Islamu wakati wa adibu yaye nayo haja ahabu ilayya, ni bora zaidi inayo thawabu zaidi min a'takifa fi hadha almasjid shahran, kuliko kingira itikafu misikiti wa Mtume mwezi mzima. Na hiyo ajirize itikafu mbele na kabilowa sio siku moja siku mbili, chimaliza ni katika Madina, chimaliza ni katika msikiti wa Mtume, chimaliza nako na kabilowa mwezi mzima. Isawe katika mwezi mzima maana itasala sala kama kila sala moja ni sala kama 1000, chisala sala tano hapa mara 5000 manzili kisio mwenye salilo hapa we sala tano za siku hiyo. Leo mathalan siku ya Alhamisi uje salilo msikitini kama Mtume ni kama 5000, uje salilo Maka jalio ni kama 500,000 laki tano upisiro. Pesa tena hadire mtu kuondoka kumsaidia nduwe Islamu katika wakati wa haja umodibu funzila nasmanawe nayodibu ni maridi na sura saidoa na sura fanyoa kondolelewa kurba hadire Mtume ni sawabu zaidi kuliko kingilia itikafu katika msikiti wa Mtume muda mwezi mzima. Mwezi mzima ina ajiri gala ni kazi habumoi, lakini ajirize ni nyingi. Itikafu mbele yo mwenyewe bali ibada kaite mahala peke kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nyumba yo lasirewanao lase kila kitu kaite katika nyumba ya Mungu. Chimaliza itikafu yao ndio msikiti na msikiti wa Mtume sio sawa. Itikafu yao ndio mwezi mmoja na siku moja na mwezi mzima sio sawa. Manzile ni kasani adiye kuondoka tu kumkidhia menzi wa haja umo katika kurba ndio tukuona tena Sayyidina Abdurrahman ibn Auf watu wa Madina ndio kisa hadile la wangalize maana anataka moi huwalipia deni zao zote, wengine henda wachana nao kazi sina suluani sizia shara elfu dola na za kazi, wengine henda humpa tu sadaka.
Huyu nampasa, huyu namlipia deni, uje na mpaka bure. Kwa hivyo ajirize takhsani wefanyize moi kufanyizo ni bora mwezi mzima wa ibada ya itikafu katika misikiti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chimondolela madamu kurba, chimondolela katika shida, chimtomona ngala dini yetu ni dini ya rahma, dini ya akhlaqi, dini ya kutendanoa, dini ya kusaidanoa. Iyowe msaida inakinga katika ibada. Ibada ya mwezi mzima ndio fungura kalbio wawe na msaida wa nduo Islamu ni katika neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Akhiri dakha bumosero insha Allah baada ya kumanganya kama hizi sababu zote ikondira nazo isifanye dakkan dakkan zote takenda kuna desa kwa habaa mansura zero kuna chifu takizitahadharisha ndirane ya maadamu sendre kawazozele thawabu mtume takuya siku ya kiyama takonyoa aya yote majabali ya thawabu aya tako, lakini kwa sababu zetu hizi za muda kudhukuru zote takakula tukufanyize zero chitu bado nayo mzoreni peke mulote. Kwa sababu gani? Iko raha kama simu kama hizi ya moto takodera tisimu ni televisioni nifanya, lakini ngala sababu kama hizo mara nzima zikumaliza. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya kamera adile kumalilo thawabu zozote ni almaasi wadhunub, ni dhambi ni kama rurumu. Rurumu chiga kaborti tashika kitafuna nzima mpaka uko takimaliza. Dhambi ni kama rurumu, utafuna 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 nzima thawabu mpaka takizimaliza. Dhambi tahadhara na dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize watu adile wako watu watakuyo karka ummatia katikinu wafanyizo amali kama majabali adile la alamanna aqwaman min ummati, na kwa iwa watu katika ummatia yatuna yawm alqiyamati bihasanatin amthali jibali, watakuya na hasanati qadri aljabali. Sio mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam timaliza inaanzia hadithi adile fayaj'aluha Allah ta'ala haba'an manthura, yote tatuka mezoa mbele takwazimalize tunachitu bale Thuban wale sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba unahu wa kama funzile fanyize nenda kamente Qur'ani khulullah zote za bila fanyize ile na kuna kuchitu ni kurba nguru haditha ya Rasulullah sifu lana, chisifie watu hawa ni namna gani ama sifa gani zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire alla nakuna minhum, siende kachiwa kama hao, wa nahnu la na'lamu, nasi hachisi kenda na chambio na sifa fulani fulani fulani, siende nasi kachimimilika kama hao takushuruzitu keno mithawabu tele china kendo janani nasi kenda oko kabila hamuchindu ba ila ngena. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ama innahum ikhwan, hawa ni ndugu zinu, wa min jildatikum, ni katika ngozi zinu, watu winu ni wote, lakini sio malaika wala sio watu ije nani hadi wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun, sanu isho masufano ije nao ni jisio hadi walakinnahum ngala zao fano sisi uburkusho madabu zao zote, walakinnahum aqwamun idha khalu bi maharimillahi, mudai kwa peke takuna mono nyumbani kake huko kaleto khabardari na usimu hadie intahakuha, uvuka mipaka uvuko tashika kiangalia mifilmu miovu nini takuna kumbono khabardari na kisterehela na kijira malize takenda oko ndua nawe habaan manthura za na kushoru yote na mithawabu ni kama amulo mahala chibira amulo zikonguo ikabila zibanzina shadara maasia hiyo ni banzina zimaifa kabisa hatari mtu kalanta karka wepeke mudaluko maana ni maadamu chimbona nakutia mujitu chimbona hata kaka kusojitu hadini awajibatu mudau kalanto wakopeke wanafanya jawabu haridhishi mujitu khabardari yatire inendo wanasana hizi ndizo jahannam hizi bwana zinapeleka watu kufanya watu kaka kazi kama hizo ya takasha mijitu miovu utakuzuru baruo utafanya takunini kila kitu, kumbe nazo thawabu yahendeloa jirani na mtume takula msoreni jahannam peke na Abu Jahal. Kwa sababu gani? Matapika yawe fanyizo ka wakati rashize nafsi hawa ya nafsi rashizo.
Ya pili ni al-ujb wal-ghurur bil a'mali salihah, kwa wewe kuna roho yako kama mimi ni shekhi sala Qur'ani kila fanya mimi si miamaliza mimi kula Allah kadha fanyo mimi nakutosha roho yako kama wewe. Wewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupeni ni fadla ihsani tuna tawfiki. Simone mezi unafanya zuovu kamdarawa kwa unajizo mabahti hayo akhi. Kiangalia shala kwa msikitini kila kitu ibada misi alhamdulillah tunafanya kadha jambo. Sione ruo ujbu hadire ni moi katika sababu kuburubusho hasanati za madamu. Ya tatu ni al-i'tidau ala huquqi nnas, ingia haki za watu, huyu namkodha, huyu namtanda, huyu nampiga, huyu namdhuluma. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa zuyo swali muhimu, atadruna man al-muflis, na niwa mtu takusikia khiama tafilisiko takuwa hana kitu. Mtume masahaba pia Rasulullah, mtu muflisi ni mtu ananomba anazoko na nani, mwambie sio ni mtu takusikia kiyama, mtanze huyu, mkodhe huyu, bishire huyu, mtawalize umadhi fanyize, takuya siku ya kiyama zokoze zote takalowa thawabu zote atakuwa waje takalowa madhambi yao sasa kabla yao na pepo. Kimaliza yani chadile ya tatu na haki za watu kuingia kumkodha huyu, kumija huyu, huja zemazo ya yani chadilo ni as-sayyi'atul jariya. Sichadezi kwa sadaka jaria, ziko as-sayyi'atul jariya ni sayyi'at maovu, thawabu za madhambi kuzido takuwa na kismusanya totaka maovu katika kabri, taakulu alhasanat walau ba'da almamat, hata kama wewe vile kanzare fungure mahala huzome khamri wake na wabli utangamano ufanyowa wengi kabrini ingia ni thawabu kama mtanga baada ya miaka 20 nakutafuna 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 kila wafanya maasi hayo barshize watu zitu mabe ziovu hata chitu tumwambie mjana na iwa chingere mali fulani hapa tuko na wake wabdi kana tuko na kistarehe wanafanya oyo chenda chirangala zai takuangalia zinatafunika taratibu malize naye barshize menzele naye na kenda nabe na tatu na khibila wawili wawili enzele barshize watatu wawili watatu yeye zote zinakenda zinakumbuka zinakueleza habaa manthura. Mtume sallallahu alaihi wasallam najisio ngala chiwaye nako ondoshele barshize watu zema barshizo muntu takuondoko tafanyo yotakilena pata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasana sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi. Mtu tafanyo tabarsho watu amali mbovu hadire ta inna Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura Yasin tafungira hii, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sakandika zawe fanyini fanyize Qur'ani fanyize hii fanyize zote napata wa atharahum zawe na sire tunume na sire watu bashizo wala kuya zinakuya kabri la ilaha illa Allah kawala tatu zam yani kabidi la ilaha illa Allah kawala ta baraka tano malawe toka tano manzeli kwa 50 zinatafunika ingine na mithawabu kama mtanga hapa kila mtu ni kama rururu zingine zimao na mpaizo wao. Shinoba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nafanya min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.